As far as the mountain is concerned, one man, one vote, one shilling would go a long way in elevating poverty within our communities. And we have agreed. But I want it in writing. Doesn't do it in writing, then I may change my mind.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuharibika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mawaziri kutoka kule Mlima Kenya wameanza kujiandaa kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi William Samoei Ruto amekuja kujutia ni kwa nini alizidi kuwachukua hawa mawaziri kutoka kule Mlima Kenya. Nia yake ilikuwa ni kuendelea kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya baada ya kuona ya kwamba mambo kwa ground yamebadilika na watu wa Mlima Kenya wameanza kuchukia serikali ya Kenya Kwanza. Lakini bado hata baada ya kuchagua mawaziri kutoka kule Mlima Kenya na kuwaweka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, bado hakuna mabadiliko yoyote. Wimbo ni ule ule, Ruto must go. William Samoei Ruto anapata aibu kuona ya kwamba hawa mawaziri hawataki kuingia kwenye ulingo wa kisiasa na kuanza kumkambenia, kuanza kusema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term. Na hilo jambo, watazamaji wangu, limemkasirisha William Samoei Ruto kuona ya kwamba kuna baadhi ya mawaziri kutoka kule Mlima Kenya ambao hawataki kuingia ground na kuanza kumkambainia, hawataki kusukuma William Samoei Ruto akuwe two term president. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, hii Jumapili iliyopita, habari ambazo tunazipata ni kwamba William Samoei Ruto aliitisha mkutano wa dharura na mawaziri kutoka kule Mlima Kenya, akawasomea, akawauliza kuhusiana na msimamo wao kuto support two term ambayo sasa hivi ndio inataka kuondoa one term pale Mlima Kenya. William Samoei Ruto afurahishwi na kimya cha hawa mawaziri na anawasukuma ili waingie ground. Wakati tu wanaendelea kufanya ziara zao za maendeleo, wahakikisha kwamba wanazungumzia kuhusiana na two term hasa kule Mlima Kenya, kwa sababu hili ni eneo ambalo bado William Samoei Ruto analitarajia likuje kumsaidia kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini nao hawa mawaziri, watazamaji wangu, inaonekana ya kwamba wao hawataki kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa, kwa sababu kuna baadhi ya mawaziri kutoka kule Mlima Kenya ambao hawapendi kuzungumzia sana mambo ya siasa, wao wanafanya kazi zao kimya kimya. Lakini sasa William Samoei Ruto anataka kuwatumia kwa njia ambayo ni tofauti. Anataka waingie kwenye siasa na wamkambenie wakisema ya kwamba yeye ni lazima atakuwa two term president. Kuna mmoja ya mawaziri ndiyo waziri wa elimu, Waziri Julius Migos ni mmoja ya mawaziri ambaye ametishia kujiuzulu kwa sababu kuna tofauti kubwa ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi kati yake na yule principal secretary ambaye ni Julius Bitok. Habari ambazo tunazipata, watazamaji wangu, zinasema ya kwamba Julius Migos hajakuwa akipewa ile heshima katika ile nafasi yake, hajakuwa akipewa nafasi ya kutosha ili kutimiza kazi zake kama waziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na badala yake yule principal secretary ambaye ni Julius Bitok ndio amekuwa akifanya kazi mingi na kumfanya waziri wa elimu Julius Migos aonekane kana kwamba yeye hakuna chochote ambacho anafanya katika ile wizara yake. Watazamaji wangu, kuna habari ambazo ningependa kukusomea hapa, lakini kwanza nakuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, kuna huyo Mkenya ambaye anajulikana Son of the Soil. Hapo jana usiku kuna habari fulani ambazo aliweza kuzichapisha kuhusiana na mkutano wa dharura ambao William Samoei Ruto aliufanya kule kwenye ikulu ya rais pamoja na mawaziri kutoka kule Mlima Kenya ili kuzungumzia kuhusiana na vile ambavyo wanastahili kuwabembeleza wananchi wakubali William Samoei Ruto atakuwa two term na pia waendelee kumkambenia William Samoei Ruto kule Mlima Kenya na sehemu zingine tofauti hapa nchini Kenya. Huyu Son of the Soil aliandika na kusema, "Ruto is unhappy with Mount Kenya cabinet secretaries. On Sunday, he summoned them to State House and lectured them for not pushing the two-term narrative despite holding key government positions. Education CS Julius Migos is threatening to resign, accusing PS Julius Bitok of sidelining him. Insiders say Bitok runs the ministry solo, leaving Migos a mere figurehead. So unaona watazamaji wangu, mambo yanazidi kuharibika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu mawaziri wanaonekana hawana nguvu. Wale wadogo wao ndio wanafanya kazi mingi katika zile wizara. Kwa mfano hii wizara ya elimu, huyu Julius Migos sasa hivi anatishia kujiuzulu na kuondoka kwa sababu yule mdogo wake ndio anafanya kazi mingi na yeye anaonekana hakuna chochote ambacho anafanya. Watazamaji wangu, mnastahili kujua ya kwamba kabla William Samoei Ruto hajafanya uamuzi wa kuwaleta hawa mawaziri wapya ndani ya serikali yake kutoka kule Mlima Kenya, hao hao mawaziri walikuwa wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wale ambao walikuwa wana support one man one vote one shilling. Kwa mfano huyu waziri wa ICT ambaye ni William Kabogo ni kiongozi ambaye alikuwa anapinga hii serikali ya Kenya Kwanza, hakuwa anakubaliana kabisa na uongozi wa William Samoei Ruto. Lakini unajua watazamaji wangu, nimewaelezea William Samoei Ruto alifanya hivyo ili kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya kwa kuchagua viongozi zaidi, ili watu wa Mlima Kenya waone kana kwamba bado William Samoei Ruto anawajali. Lakini hawa ambao walichaguliwa, watazamaji wangu, hawa hawashughuliki na mambo ya siasa, wao wamekuja kufanya kazi zao kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alitarajia kwamba wao wakiingia pale, jambo la kwanza watahakikisha kwamba wameanza kumkampenia William Samoei Ruto. Sehemu zozote ambazo wanafanya kazi zao hapa nchini Kenya, angalau wazungumzie kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza na waguzie jambo kuhusiana na muhula wa pili wa William Samoei Ruto. Lakini wao wamebaki kimya, jambo ambalo alimfurahishi William Samoei Ruto. Kama vile ambavyo nimekusomea, Ruto is unhappy with Mount Kenya cabinet secretaries. Afurahishwi kabisa na kimya chao. Wakati mawaziri wengine wanasimama na kusema kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term, wao wamekimya. Unajua watazamaji wangu, hata wao wanajua ya kwamba William Samoei Ruto kupata muhula wa pili itakuwa ni vigumu, na watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi, hawamtaki William Samoei Ruto kwa muhula wa pili, hawatampigia kura. Kwa hivyo hata wakijaribu kwenda kule kusema ni two term, watakuwa wanajitia aibu na kuna kitu wanaogopa. Kitu cha kwanza, watakuwa heckled, watafukuzwa, watazomewa, na kwa hivyo hawataki kupitia masaibu ambayo William Samoei Ruto anayapitia pale ground, pale Mlima Kenya, mambo ya aibu, kufukuzwa, kukuwa heckled. Mbona tu wasinyamaze? So wao wameamua kunyamaza na kimya chao sasa akimfurahishi William Samoei Ruto, na lazima sasa waingie ground waanze kusukuma hii narrative ya two term ambayo itamwezesha William Samoei Ruto kupata muhula wa pili. William Samoei Ruto bado anapigania hizi kura za Mlima Kenya kwa sababu ni wao walimsaidia kwa 50% kwenye zile kura ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022, na sasa hii Mlima Kenya isipoungana tena na kumsupport, kura zikisambaratika, William Samoei Ruto hatopata zile kura ambazo alizipata pale Mlima Kenya mwaka wa 2022 kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, nataka niwawekee hii video kutoka kwa huyu waziri wa ICT, na kuwa sasa hivi anaisupport serikali ya Kenya Kwanza. Hapo awali alikuwa mpinzani mkubwa wa serikali ya William Samoei Ruto, hakuwa anakubali kufanya kazi na William Samoei, lakini sasa hivi ana lingine, alipewa kazi na anafanya kazi zake, lakini William Samoei Ruto hafurahishwi na vile ambavyo hao mawaziri kutoka Mlima Kenya hawafanyi kazi zao vile ambavyo inafaa. Lazima wazungumzie kuhusiana na tuta. Hebu msikize William Kabogo, watazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I went to William Ruto, I asked the same question. He said, "William, what do you think?" And I told him, I think as far as the mountain is concerned, one man, one vote, one shilling would go a long way in alleviating poverty within our communities. And we have agreed. But I want it in writing. I want it in writing, and we have agreed. If he doesn't do it in writing, then I may change my mind.
Perhaps the
But I have said that is me, Kabogo, my one vote. But you know, I also have a following. People will listen to me.
So perhaps
But Kenyans need to be wiser when we are voting.
the last one you talked about.
You know, I would make a better president than any of those that are standing. But I won't get a chance.
So the last, perhaps the last one this.
True?
So you are better than Ruto.
Don't ask me questions that will put me in trouble with people.
So the issue here is you said that you said.
That you can answer yourself.
So you said that you've said some.
You know where I've worked before. Go check. You know, when do we check these people?
Like Mudavadi, what has he done from the beginning to the end? These people were ministers, some of them vice presidents. When will he fill their cards? That when he was in agriculture, he did something that will make us proud of giving him the presidential seat. When will you vet them?
Watazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hawa viongozi ambao walikuwa wanaipinga serikali wako ndani ya serikali sasa hivi, kumaanisha kwamba hawajabadilisha msimamo wao. Unajua watu wa Mlima Kenya wanasikiza ground, hata kama wako ndani ya serikali lakini wanasikiza ground, kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua alisikiza ground na hatimaye akajipata amefurushwa, vile ambavyo Waziri Justin Muturi alisikiza ground na hatimaye akajipata amefurushwa. Kwa hivyo hata hawa wengine wataendelea tu kusikiza ground na kusupport wananchi, kutetea wananchi, na kwa kufanya hivyo watajipata pia wao either wamejiuzulu ama wakaondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu William Samoei Ruto ni vigumu kufanya kazi na kiongozi ambaye wanajibizana, kiongozi ambaye ako na ajenda tofauti, kiongozi ambaye hataki kusupport ajenda za William Samoei Ruto, na baya zaidi kiongozi ambaye anaikosoa serikali ya William Samoei Ruto. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hawa mawaziri wa Mlima Kenya ambao wamekuwa kimya, hawataki kusukuma hii narrative ya two term. Je, unaona ya kwamba William Samoei Ruto hawa watu wa Mlima Kenya watamsupport tena kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, watampigia kura? Na hawa mawaziri kweli unaona wao wanaweza kumkomboa kweli? Wanaweza kufanya ground imkubali William Samoei Ruto kama naibu wa rais mwenyewe Kithure Kindiki ameshindwa? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.